Baraza la Mitihani Tanzania limetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka wa 2019 ambapo ufaulu umepanda kwa asilimia 0.74 kwa kufikia asilimia 98.32 kulingana na asilimia 97.58 kwa ufaulu wa mwaka 2018.
Fahamu.
Akitoa matokeo hayo mbele ya wanahabari, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Enoki Msonde amesema matokeo yanaonyesha hakuna shule hata moja nchini iliyofanya vibaya kwa ujumla, huku akifafanua ubora wa asilimia 1.09 kwa madaraja ya kwanza, ya pili na ya tatu kutoka asilimia 95.52 mwaka jana hadi kufikia asilimia 96.16 mwaka huu.
Tathmini ya awali ya matokeo haya yaliyofanywa na Baraza la Mitihani, baraza limebaini kuwa ufaulu wa jumla wa matokeo katika mtihani huu wa kidato cha sita, takwimu zinaonyesha kwamba ufaulu huu umeongezeka kwa asilimia 0.74 ukilinganisha na mwaka 2018. Ufaulu huu ukiangalia takwimu zake ni kwamba umepanda kutoka asilimia 97.58 ilivyokuwa mwaka 2018 kuwa asilimia 98.32. Aidha, ubora wa ufaulu kwa maana ya watahiniwa waliofaulu kwa kupata ufaulu wa juu wa madaraja kwanza, la pili na la tatu, ubora wa ufaulu huu nao umeimarika na kuongezeka kwa asilimia 1.09 kutoka asilimia 95.52 mwaka 2018 na kuwa asilimia 96.61 mwaka 2019. Aidha, ukiangalia ubora wa takwimu za ufaulu inaonyesha kuwa ubora wa ufaulu wa wasichana kwa mwaka wa 2019 umeuzidi ule ubora wa ufaulu wa watahiniwa wavulana kwa asilimia 1.07. Ufaulu katika shule mbalimbali ni kwamba shule zote zilizofanya mitihani hii ya kidato cha sita, shule zote Tanzania zimefaulu vizuri sana. Na ndio maana ukiona ufaulu wenyewe wa ujumla wa shule, watahiniwa wamefaulu kwa zaidi ya asilimia 99. Hii ndio kusema shule zote Tanzania zilizofanya mitihani ya kidato cha sita zimefanya vizuri sana. Pamoja na kufanya vizuri shule zote, ukichukua ukawapanga waliofanya vizuri sana, wa kwanza atakuwepo, sio? Hata wa mwisho naye atakuwepo. Lakini wa mwisho haimaanishi kwamba kafanya vibaya. Katika shule hizi zilizofanya vizuri zote Tanzania, tukichukua zile 10 za mwisho, ya kwanza ni Nyamuhanga, ya pili ni Haile Selassie, ya tatu Tumekuja, ya nne Bumangi, ya tano ni Buturi, ya sita Mpendae, ya saba ni Ekenford, 8 Nsimbo, 9 Mombo na 10 ni Kiembe Samaki, Kiembe A Islamic. Wakati mwingine tukitamka maneno haya huwa napenda ninyi wanahabari muelewe vizuri. Mkielewa vizuri mtasaidia wadau nao kuelewa vizuri. Niwape mifano ya shule chache hizi ambazo nimesema ni za mwisho. Na wakati nimetamka shule zote Tanzania zimefanya vizuri. Na kama nilivyosema na ndivyo ilivyo, hata palipo na wazuri ukisema wapange, kwani hata wa kwanza wa kwanza wote ukiwapanga, kwani wa mwisho hayupo? Si yupo. Kwa mfano nitolee mfano shule ya Kiembe Samaki A Islamic. Shule hii katika matokeo haya ilikuwa na watahiniwa 85 na watahiniwa wote 85 wamefaulu. Kwa hiyo ina ufaulu wa asilimia 100. Lakini ukiweka kwenye orodha itaonekana kama viko kwenye 10 za mwisho, sio? Lakini watahiniwa wake wote wamefaulu.
Na hata ukiangalia katika hao watahiniwa waliofaulu, watahiniwa wa shule hii waliopata division 1 hadi 3 ya daraja la kwanza, la pili, ambao tunasema wana ufaulu bora, wako watahiniwa 77. Shule na watahiniwa 85, watahiniwa 77 wamepata daraja la kwanza, la pili na la tatu, asilimia 90. Kwani watahiniwa wachache sana hao wanane ndio waliopata daraja la 4. Hakuna hata mtahiniwa mmoja aliyepata daraja la 0.
Hata hivyo, Dr. Msonde anasema wanafunzi 14 wamefutiwa matokeo kwa kufanya vitendo vya udanganyifu katika mitihani, wakiwemo watahiniwa 9 kutoka shule mbalimbali na 5 wa kujitegemea.
Baraza pia limefuta matokeo yote ya watahiniwa 14 wakiwemo watahiniwa 9 wa shule na watahiniwa 5 wa kujitegemea waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani yao. Baraza kipekee limezipongeza sana kamati za uendeshaji mitihani za mikoa, za halmashauri, za manispaa Tanzania bara na Zanzibar kwa kazi kubwa walioifanya ya kusimamia vizuri uendeshaji wa mitihani hii ya kidato cha sita. Aidha, baraza limewapongeza sana kipekee walimu wetu waliofanya kazi hii ya kusimamia kuhakikisha kwamba uendeshaji na usimamizi wa mitihani hii umefanyika vizuri, ikiwa ni pamoja na watahiniwa wenyewe kufanya mitihani yao vizuri pasipo kujihusisha na udanganyifu.
Hata hivyo, katibu mtendaji amezitaja shule 10 zilizofanya vizuri zaidi ambazo ni Kisimiri mkoa wa Arusha, Fedha Boys Dar es Salaam, Ahmes Pwani na Mwandet Arusha. Nyingine ni Tabora Boys ya Tabora, Kibaha Pwani, Fedha Girls ya Dar es Salaam, St Mary's Mazinde Juu ya Tanga. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.